Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachopenda.
Kake, nishakuwa mtu nzima. Sasa nataka nioe.
Vizuri. Lakini sasa kunkuja nambia wataka uoe ili nijue tu, au jukumu la kutafuta mke wanipamie.
Ninakuja kuambia ili unitafutie mke. Kwa sababu Waswahili wasema huwezi ukajenga nyumba bila msingi. Kwa hiyo ninakuja kwanza hapa kwa hatua ya mwanzo unitafutie mke, hayo mambo mengine yatafuatia. Na raundi hii majukumu yote mambo ya kikao ya kusimamia harusi ni weye.
Ah, jua wake wako wengi. Wako wengi sana. Lakini je, wataka mweupe, mweusi, mrefu, mbamba, ha? Bonge? Maana vijana wa siku hizi hamwishi vyenu chagu chagu. Mtu aweza kuletea picha kwenye simu kana nchora mtu akakwambia nataka design kama hii, ukauzunguka ulimwengu nzima usimpate. Sasa mimi nataka nijue kutoka kwa wataka mke wa design gani?
Mimi sina chagu chagu. Yoyote yule ambaye kwa utanrizia we na kuona huyu ndugu yangu wamfaa, basi na mimi nitanrizia vivo. Na shughuli hii ikiwa Mungu akijali, shughuli zote utasimamia we. Kwenye mapambo, sijui kwenye nini, kwenye kupeleka unga, masuala ya kusimamia karamu pale, kugawa sahani 20 zitoke ngapi? Utasimamia wewe. Kila ukidogo wa nyama.
Sawa sawa. Basi ili swala limfika mahali pe. Tena nakwambia nitalivalia njuga. Muda mfupi tu mie nitakutafutia mke, halafu nitakuita umuone. Inshallah mambo yatakwenda vizuri.
Sawa, jitahidi maana
Najua wataka uvae nguo tena, maana jana ni nusu ya uchi. Wengine hawalijui, lakini hilo wansikia ntumie taka wako oleka. Maana hapa kama sijajenga kasiri langu, mara mwingine akwambia nataka nunue kibajaji na mimi nizunguke na watu, mwingine mpaka mmiliki duka la mbao inkuwa tafurani, utasema zile riziki waga wao. Sasa wakati kushakuwa tayari na mimi nitafanya hima hima ili kijana wangu usiharibikiwe. Maana siku hizi bilisi yu karibu sana upande wa vijana. Waweza sikia mtu huya huya.
Haya, usijifanye na maneno mengi, mimi kwanza ndapa bondeni.
Sawa. Ile tano yako kushaifukua.
Haya, akafukulika na yebwa manyonyoto. Nipo na ikwezea kwezea.
Hebu ngoja. Mbona usitake nifanya bata mie kuongozwa watoto? Kunayo na ile nyumba ile. Sasa mule yumo mtoto mule. Nataka wende ukagonge mule. Huyo mtoto atatoka, utamwangalia vizuri. Kama kankuridhisha, basi utakuja nambia mie, takwenda maliza kazi.
Haya.
Haya, nenda. Ya sanjinga bonga.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha, karibu.
Mama, nakuja omba maji kidogo sio. Unajua tena jua kali hili.
Maji ya kunywa eh? Haya.
Mama. Jua. Jua kali kweli kweli.
Basi warudi mbali sana.
Hadithi. Habari hizi za jua kali. Asante. Alhamdulillah.
Haya, karibu.
Haya. Haya. Mule hamna mtoto mwari. Hamuna mwari hata mmoja.
Mbona wataka kuwa mvivu na mapema we? Nishakwambia yumo. Hebu nenda tena. Kagonge tena.
Haya.
Karibu.
Haya. Mama, nakujaomba tena maji.
Kujaomba tena maji? Baba, maji hayo wataka weye au na mwenziwa?
Na nataka mie mie. Mimi kama ngamia vo. Nkenda safari ya mbali lazima nike na akiba.
Haya. Haya hapa.
Na marefu yaleta tele. Ndo akiba hiyo. Alhamdulillah. Na maji ya humu matamu kweli, yana ubaridi baridi. Munafuriza?
Naonekana enda mbali sana baba.
Nda mbali. Tena mbali.
Haya, karibu.
Haya. Tusalimie. Kaka, wanifanya vipi? Mule hamna mwari hata mmoja. Na wala sendi tena saizi. Mnahodisha lintoka lile lile kongwe la Kipemba. Halina hata meno. Hapa nilipo naduguda kwa makopo ya maji.
Meno nayo. Sasa lakini mimi wanifanya sina akili. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Natumia gharama katika kumtafuta huyu. Kama ulivyoniamini basi nina imani hiyo kwamba mle mwari yumo. Mimi singekuleta mule. Hebu nenda ukahodishe tena. Nenda.
Wataka uniue.
Karibu. Haya, karibu.
Haya. Nakujaomba tena maji.
Husna! Hebu niletengeni maji.
Lakini usijeajaza. Maji matamu. Nyumba hii. Raha mustani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ujambo mtoto mzuri. Mashallah.
Baba, nitaka nikuulize. Hii ni mara ya tatu lawaja ukinwa maji. Hebu kama una jambo tongoa.
Mama, uninyoshe maji wewe. Kwa sababu mi hapa kila nkija nkigonga lengo langu wawe huyo mwanao. Lakini wawa wewe hantaka kwambia je nisipokuomba maji. Lakini saa hizi bustani kabisa raha.
Kuwa lengo nkutoka mwanangu. Mwanangu kashatoka huyu hapa. Tongoa maneno yo.
Una aibu. Maneno yapo. Miacha nende, baadaye maneno yatakuja. Saizi ninakuja angalia tu. Lakini shika kokolo.
We karibu.
Usnawe. Kake, sasa mambo mazuri.
Hiyo furaha nilionayo. Lakini kwanza hadi unibebe unipeleke nyumbani, maana sijiwezi, tumbo linjaa maji. Nakunywa maji mingi we.
Wajua ndugu yangu, au mambo mengine nkujitakia. Hakuwa ni hivi kumwona mtu ukamwambia shakupenda nataka nije nikuoe vibaya.
Si vibaya.
Basi wewe ndio kujiongeza pale. Uenda kubia makopo ya maji tu. Siku nyingine utajifunza. Lakini vipi mambo safi?
Mambo mazuri.
Haya, bien. Niko kote hivyo hivyo.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbawa.